Hivi ikitokeza siku kwamba Diamond Platnumz anakufungia vioo, wewe utaishije?
Ndio.
Utaenda wapi?
Anarudi kwenye siasa kwao Ujiji huko.
Kwanza kiuhalisia, sio story nzuri hiyo, na sijui kwa nini, sijui kwa nini watu wengi wananiombeaga Diamond aweze kunifungia vioo.
Au kuna kitu amesikia Oscar?
Lakini moja kati ya vitu ambavyo nikwambie Oscar,
Ndio.
mimi nina vitu vingi sana ambavyo namkera Diamond Platnumz. Hivi unajua vipo vitu vingi sana, yani ni mlundikano. Na vipo vitu ambavyo Diamond Platnumz ananikera mimi.
Eh?
Lakini sasa mimi kero zake zote anazozifanya Diamond Platnumz huwa nazibadilisha na kuzifanya kama ni njia ya kujifunza.
Yaani bosi anakukera.
Kwa mfano, nakupa tungani kutajia kero. Unajua watu wanaweza kuona kama Diamond hajawahi kumkaraisha Baba Levo.
Mzazi akosei, Baba Levo.
Sijui kama unanielewa. Moja, Diamond Platnumz anaweza asipokee simu yako miezi 6. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa.
Unampigia ashiki.
Unampigia labda umekamatwa na mapolisi, nampigia baba yangu hashiki. Lakini ukiichukua kama somo, nikaenda kutest kwa matajiri wengine, 70% ya matajiri hawashiki simu kwa wakati.
Kabisa.
Yaani wewe hapa unaweza kaa labda Edo na mahusiano mazuri sana na GSM.
Yeah.
Ukimpigia simu sasa hivi anaweza asishike. Atakupigia yeye akiwa kwenye kwa wakati wake yeye anaona.
Kwa wakati wake.
Kwa hiyo unaona kwanza unaona kwani ashiki simu zangu na kila kitu, lakini baadaye kwa hiyo baadaye unakuja kugundua kwamba hii ni imekaa hivyo.
Unajiona naye babu kubwa.
Cha pili, Diamond Platnumz wewe unaweza, kwa mfano mimi niligombana na Harmonize kwenye tuligombana
Ndio.
Kasino.
naye, yes.
Mm.
Tuligombana. Tulivyogombana ikafikia hatua tukaenda mpaka polisi na kila kitu. Kesho yake Diamond Platnumz akaonekana yuko na Harmonize wakicheka wakikumbatiana kwenye wako Ikulu.
Ulijisikiaje?
Sasa sijui kama unanielewa vizuri.
Mm.
Kwa how you feel, unaona jamani, huyu ndugu yangu nimepigwa.
Mimi nampigania.
Hamna, sio kumpigania. Nimetoka kupigwa na huyo mtu. Yeye tena ameenda wanacheka wakipostiana Insta story na vitu vingine. Sijui kama unanielewa. Lakini unachotakiwa kukipima kwa binadamu, unatakiwa kupima wema aliyokufanyia na mabaya ambayo wewe unayaona ameyafanya kwako.
Aliyokufanyia. Mm.
Kama mema ni mengi kuliko mabaya, wewe unatakiwa uondoke na mema, mabaya uachane nayo.
Kuliko mabaya.
Mimi namkera sana Diamond. Kuna muda anza akanikopesha hela zake silipi. Anamwambia mzee, mimi natoa wapi hela? Hii umenipa.
Na kitu cha baba si chako?
Hii umenipa ndugu yangu.
Mm.
Wewe unajua. Kwa hiyo kuna muda mwingine najaribia sana, nikienda kukopa kweli hanipi na yeye. Sasa ndugu yangu hutonirudishia. Sijui kama unanielewa. Aba hivi kama mfano kanipa kazi kama hivi, kuna muda nasafiri, yeye kanitengeneza. Oscar unajua.
Ndio.
Yeah.
Nilikuwa sina thamani yoyote. Kanitengeneza Baba Levo, nimekuwa mkubwa. Makampuni ninayofanya nao kazi sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe yamefika 29. Makampuni ambayo nafanya nayo kazi. Kuna makampuni mengine yako Dodoma, mengine yako wapi, inabidi uende. Una balance kazi ulioajiriwa ya utangazaji na namna ya kusafiri kwenye makampuni. Kuna kampuni zingine nataka nenda Marekani, nenda China, nenda wapi. Sasa yeye mwenyewe anajua kabisa, hata yeye angekuwa mimi leo hii anaambia bana unatakiwa kwenda Marekani, eti asiende, ndio niko zangu hapo Wasafi na nini. Haiwezekani. Sasa kuna namna ya kubalance. Unajaribu kubalance na kuna muda balance inakataa kwa sababu makampuni ni mengi.
Mm.
Akikufungia vioo.
Sasa kafunga kioo.
Akikufungia vioo.
Maisha yatakayokuwa baada ya Diamond Platnumz kunifungia vioo yatakuwa ni maisha magumu kwa sababu hii moja. Watu wengi wakiwa karibu na Diamond wanaona maisha ya huku nje ni mepesi. Yaani ni malaini, yani kwamba hata nikitoka hapa kwa Diamond naenda huku nitafanya vitu vyangu kirahisi. Lakini ukweli ukiangalia watu waliotoka kwa Diamond, wote ambao walikuwa hapo kwa Diamond wako vizuri, wana kijiji, akitoka ukimpa wiki 3, mwezi, mwaka,
Unazungumzia kwenye sanaa au unazungumzia hata
tunazungumzia watu walioko
Hata maisha ya
kwa ujumla?
karibu, tunazungumzia watu waliofanya kazi na Diamond alafu wakatoka kwa Diamond.
kazini.
Awe ni mpiga picha, tuanze labda nikutajie watatu au wawili.
Haya.
Maana usiwe na wasiwasi kama naogopa, mimi hamna mtu namuogopa yote. Tuanze Lukamba. Unamjua Lukamba wa Diamond Platnumz, mpiga picha Lukamba. Unamjua? Piga picha watu wote Lukamba. Aliweza kwenda piga mashamsham na nini na fungua ofisi na kila kitu. Kiko wapi?
Haya.
Haya, ngoja.
Kifesi.
Uoga huo.
Ya, no, hamna uoga. Ngoja.
Muoga wewe.
Siwezi.
Ah, twende.
Nataja wadogo wadogo mimi.
Twende. Haya.
Nitaja wakubwa wakubwa.
Twende wakubwa. Haya, umemtaja Lukamba.
Nimekutajia Lukamba. Angalia mtu kama Vivan Boy, Rayvanny. Heshima ya Rayvanny, nguvu ya Rayvanny aliyokuwa nayo wakati yuko WCB, wakati anafanya kazi na WCB, wakati Diamond Platnumz ameweka kimvuli chake. Na this time ukimwangalia Rayvanny, mimi hamna msanii ambaye ni rafiki yangu kama Rayvanny. Lakini ukiangalia unaona kabisa,
Yegede.
unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo namna ya kusimama sasa yeye mwenyewe aweze kuwa strong inakuwa inampa shida.
Kwa hiyo unaona Rayvanny sio strong.
Si wananesa nesa sasa hivi Baba Levo.
Ni strong lakini utofauti
Nesa Nesa hujaisikia wewe.
Na Simba.
wewe ukitaka kuangalia,
Sensema.
ukitaka kujua nguvu ya mtu imepungua au ikoje, pita kwenye social media yake, iangalie vizuri. Angalia nyuma alivyokuwa yuko WCB na sasa hivi akiposti kitu anapata comment ngapi, anapata, yani zile ndo zinakufanya unaona huyu mtu anafuatiliwa.